Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati wa uchaguzi mkuu, mnakumbuka nilikuja kwenye uwanja huu, nilipigiwa kelele sana nije hapa na rafiki zangu wa zamani tuliocheza wote, akiwepo diwani wenu Alikondo na Mheshimiwa Shamte Mbonde ambaye leo ni marehemu. Walinipigia kelele sana, bwana njoo tumsaidie kijana wetu, kwa spiriti ile ile ya Ukawa na spiriti ile ile ya upendo ya Chadema. Ipo kwa spiriti ile ile ya upendo ya Chadema. Kwa siku tatu niliondoka kwenye msafara wa urais, wa kampeni wa urais, nikaja hapa kushirikiana na nyinyi kwa siku tatu. Kuna watu wameumia, kuna watu wamewekwa ndani, na kuna watu wamepoteza vitu vyao kuhakikisha Mtulia anapata nafasi hii. Nikashangaa sana na kuja kumuona mbunge mzima kalegea kama dada, anaanza kusema mie nampenda rais, kwa kweli mie ananogea. Tena juzi ndio kanimaliza kabisa, sasa nimepata na namba yake. Sasa wewe rais ana mkewe na wewe mtoto wa kiume unataka kufanya nini? Kwa hiyo nataka niseme neno moja kubwa la leo. Maana yake kuna watu wakubwa kweli hapa, hata siwasogelei. Lazima tujue tunapokwenda kwenye kupiga kura, kwa nini kuna uchaguzi? Kwa nini kuna serikali? Kwa nini kuna vyama? Tukishajua kwa nini kuna serikali na kwa nini kuna vyama na kwa nini kuna kupiga kura, hatuwezi hata siku moja kupiga kura ya kijingajinga. Ipo serikali kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya watu. Walioahidiwa maendeleo mwaka 61 wamezeeka mpaka wamekufa, maendeleo hawakuyaona. Wale waliokuwa wadogo mwaka 61 sasa hivi ndio wanaitwa wazee, na safari ndio tayari wako mizigo stendi, maendeleo bado. Kwa nitaka nikwambie, unapotokea uchaguzi kama huu ndio unapotakiwa kutulia, unaangalia, je, hii serikali tulichagua juzi juzi ya CCM ina maendeleo gani yameletwa? Sasa serikali hii ndio serikali ya ajabu kuliko zote duniani. Ipo, namaliza. Serikali inayojisifia yenyewe kwa kukusanya hela nyingi, sio serikali inayojisifia kwamba wananchi wake sasa wana hela za kutosha kutumia kuweza kula milo mitatu. Hata wewe unatusifia unanunua, umejenga madaraja mengi, sisi tunakula madaraja. Unajisifia umenunua sijui ndege zinaruka juu. Je, kuna mtu anatafuna ndege hapa? Tunataka tupate serikali itakayoleta maendeleo yanayotuhusu sisi. Ameingia juzi tu haya mjomba wenu. Mlikuwa mnalipa nyie zamani kuingia hospitali na kadi ya benki. Siku hizi mkiingia mlangoni kadi ya benki, ndiyo sio? Maana yake mmeambiwa ukiwa huna hela unasubiri kwanza usiumwe, si ndio? Sasa ndugu zangu, uchaguzi ukija mnaanza kushangaa, mnarukaruka tu, mnacheza ngoma, tumeipenda wenyewe wewe, hatujala kutwa nzima. Haya, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata Pata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.